Ujambo mtazamaji wetu, kama ilivyo kawaida yetu, tunahitaji tuendeleze. Hii ni engo ya tatu haswa pale kwenye tunapozungumzia tafasiri za ndoto. Hii ni engo ya tatu. Kwa mujibu wa taratibu ambazo tumeanza nazo, tulizungumza kwamba tutakuletea mtiririko wa tafasiri za ndoto mpaka tutafika ile engo ya mwisho. Na leo tunataka tuzungumzie ndoto zinazohusiana na mambo ya kaburi. Tukizungumzia kaburi manake vipi? Kwamba unapoota ndoto zinazohusiana na mambo ya kaburi au makaburini zinaashiria mambo mengi. Aidha zinaashiria kifungo, faraja ama majonzi, lakini vile vile zinaashiria kuchanganyikiwa ama vile vile kwa muda mwingine kushuka kimaisha ama kupanda kimaisha. Tafasiri zinazohusiana na mambo ya kaburi, yani tunasema ndoto zinazohusiana na mambo zinazohusiana na mambo ya kaburi na tafasiri yake. Sasa tunataka twende moja kwa moja kwenye engo yetu kwamba tunasema kwamba ukiota unaishi kwenye kaburi, maana yake ni kwamba utachanganyikiwa katika maisha. Ukiota unaishi kwenye makaburi, maana yake utachanganyikiwa kwenye maisha. Kuchanganyikiwa kuko kwa aina nyingi. Unaweza ukachanganyikiwa kutokana na biashara unayoifanya, unaweza ukachanganyikiwa kutokana na mapenzi ulionayo, unaweza ukachanganyikiwa kutokana na huzuni ulionayo. Kwa hiyo kuchanganyikiwa sio lazima uingie jalalani ama uvae, yani kuchanganyikiwa kutokana na matukio ambayo ulionayo mbele. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana yake. Lakini maana pili kwamba ukiota unajenga kaburi, maana yake ni kwamba utajenga nyumba. Ukiota unajenga kaburi kwenye njozi, yani ukiwa umelala unaota unajenga kaburi, maana yake utajenga nyumba ya kuishi. Kwa hiyo tegemea ukiota hizo ndoto kwamba utaingia kwenye ujenzi, na ujenzi ambayo mara nyingi ni nyumba kawaida yake inadumu kwa muda mrefu. Hiyo ni hatua ya pili. Ya tatu, maana yake ukiota unakwenda makaburini, anasemaje? Ukiota unakwenda makaburini lakini hakuna mazishi yoyote, maana yake kwamba utanunua nyumba. Ukiota unakwenda makaburini, yani unatembea huko makaburini lakini hakuna msiba, hakuna nini, lakini uko makaburini, maana yake kwamba utajenga. Ukiota unakwenda kaburini lakini hakuna mazishi, maana yake kwamba utanunua nyumba ama utajenga nyumba ama utakuwa na ujenzi. Lakini vile vile ukiota unachimba kaburi, maana yake utaoa, pamoja na kwamba mwanamke huyo utakayemuoa hatakudanganya. Ukiota unachimba kaburi, maana yake utaoa, na huyo mwanamke aidha atakudanganya ama wewe utaoa kwa njia ya udanganyifu. Lakini vile vile ukiota umesimama juu ya kaburi, maana yake ni kwamba utatenda dhambi. Ukiota umesimama juu ya kaburi, maana yake kwamba utatenda dhambi. Unachimba kaburi, hiyo ni ishara kwamba utapata mafanikio kwenye maisha yako. Ukiota unachimba kaburi na unapomaliza kuchimba kaburi hilo, maana yake kwamba, yani maana yake unaota unachimba kaburi na umemaliza kuchimba kaburi, maana yake kwamba utapata mafanikio kwenye biashara ama kwenye kazi ama kwenye shughuli zote unayofanya, maana yake kutakuwa na mafanikio utayapata. Lakini vile vile ukiota unachimba kaburi alafu ukaingia ndani ya hilo kaburi, maana yake kwamba utatenda dhambi, na inawezekana kabisa maradhi yanayokusumbua ama safari unayokwenda itakuwa sio mzuri, na maradhi yanayokusumbua yatakufikisha pabaya. Kuna uwezekano mkubwa wa kupoteza maisha. Ukiota unachimba kaburi lakini ukaingia ndani yake, maana yake kwamba matatizo yako ulionayo yatakwisha. Ukiota unachimba kaburi na ukaingia ndani ya hilo kaburi, maana yake kwamba matatizo ulionayo yanakwisha. Hapo kuna tafasiri ziko mbili, kwamba unaota unachimba kaburi alafu unaingia kwenye hilo kaburi, na ukiota unachimba kaburi na unachimba kaburi lakini hukuingia kwenye hilo kaburi. Nadhani utakuwa umeelewa vizuri. Kama hujaingia kwenye hilo kaburi, maana yake matatizo yako yanayokukabili yataisha. Ila ukiota unaingia kwenye hilo kaburi, maana yake kuna shida. Yaani kama ni kesi utafungwa, na kama una maradhi, maradhi yao yatakuwa ni mabaya kwako, na au kama kuna mizozo yote, mzozo wako utakuwa ni mkubwa sana.